Haya sasa, hamna kuchelewa chelewa, yani leo tunapita viwanja, yani vile viwanja ambavyo hatujawahi kuingia. Ukodi pikipiki, ukodi bajaji, shika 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 shika, nifunge mkanda.
Subiri kwanza, kabla hujafunga mkanda urudishe.
Sasa bila sheria ya kwanza kuingia kwenye gari unatakiwa ufunge mkanda ndio mwanze na safari.
Usinipe jakamoyo. Maisha yangu mwenyewe amanati. Bila kipago haiendi. Unanipa mifunguo mimi nafanyia nini ile gari?
He. He. Udugu, nimekuita hapa sio kwamba uje kupiga nalo picha.
Ehe. Kuna dango umeliotea.
Udungu, nimeliotea danga hilo. Aya.
Bwana gari lako, maana unaona unanipa funguo.
Nikupe kadi. Sasa hivi hii yote nalimiliki hili lote. La kwangu mimi Tete Mishuzi nimepata gari.
We.
Mtoto wa mjini nimepanda dau.
Umepanda dau. We. Danga gani hilo?
Aya. Hivyo kumbe habari huna.
Sina mie, najuaje?
Ndio maana nakupa funguo na tetemeka temeka, kumbe habari huna.
Ni danga gani hilo?
Lenye bilioni 7 ili.
Bilioni 7 nani huyu Laiza?
Huyo huyo Laiza.
Hey.
Sikutaka kuchelewa, niliposikia tu ya bilioni 7 nikapanda basi.
Ukajichekesha tena.
Nikaenda kujichekesha. Nikamshika shika ndevu katoba toba chunusi, nimepewa gari.
Kakupa gari.
Nimepewa gari. Nimesikia na wanawake chungu mzima, mimi hiyo hainiumi hata nikiwa kimada, hata nikiwa hawala.
Kikubwa lionge.
Kikubwa lionge.
Kumbe ndo picha limeanza gari.
Picha limeanza gari.
Sasa picha mpaka likiisha
Part 2. So mwenzo sasa hivi, yani sasa hivi ajaribu kuwa matakoni kwangu. Yani sasa hivi nimepanda dau.
anitakuwa kokote. Ah, nipe namba zake.
Nikupe namba zake za nini?
Nimpigie nimwambie mimi shemeji yako, nijichekeshe chekeshe.
Ah, naojicheka. Sasa washa kwanza gari tuondoke.
Hapa kwenye kuwasha ndo tatizo.
Uje kuendesha gari au?
Yaani najiuliza nawashia wapi?
Unachelewa udugu wangu.
Subiri kwanza, sehemu ya kuingizia funguo yenyewe sijui.
Toba. Nimechoka.
Wanasemaga dereva Yesu, tuombe Mungu hapa ashuke kidogo tuendeshe gari.
Sasa huyo Yesu akishuka hapa, sijui huyo Mungu ashuke hapa, gari anaendesha akiwa amekaa hapo hapo au inaendaje endaje?
Au tu.
Bwana wewe tafuta tafuta tobo lolote hapo, tumbukiza funguo itaenda.
Aha, tobo lolote naingia.
Tobo lolote ile wewe weka funguo itaenda. Au
Umo. Wewe sije tukaingiza kwenye tobo lingine funguo kazama. Tukashindwa kutoa. Mbona yani hili jipya?
ili jipu.
Tena jipu lenyewe limetoka kwa.
Kwa sasa unafanyaje?
Yaani hapa sielewi.
Cheza chezesha vitu. Ehe.
Sijui mafuta shaisha.
Hapa panaoni hapa ndo nimejua sasa hivi.
Hapa oni.
Sasa cha kufanya kama hapa panaoni, kwa vyote pembeni kwenye oni kidogo pana tundu ya kutumbukizia nani?
Oni.
Funguo. Kwani vitu gani hivi? Mungu wangu.
Aha, ni huku.
Umepapata?
Sasa sijui. Sasa hiyo taratibu taratibu.
Ingiza taratibu usije ukavunja. Ukivunja tunafanyaje sasa?
Kwa hiyo gari kama bikra vile unaingiza taratibu.
Kwani ngoja kwanza. Huu ukipeleka hivi hauendi.
Sasa tapeleka hivi hivi ndio nitapeleka hivi. Najua wapi ndo nitaiongoza jiongeza. Pa kuingiza ni imeingia.
Imeingia sasa kufanya tafuta nani?
Nini?
Tafuta bampa.
Bampa. Bampa pa bampa. Bampa itakuwa hili nini?
Bampa sijui ndo hili. Hili kazi yake nini kwanza?
Mimi kazi yangu nikikaa nimekaa nyuma, nimekaa pembeni najichekesha chekesha.
Sasa mpaka unafika umri kwa nini hujui kuendesha gari?
Umesikia mimi niandikiwa niwe dereva? Tena usinivuruge mwenyewe magari kama haya mimi nikitaka kuongwa naongwa tu muda wowote.
Mbona hujui kuendesha sasa mwanaume? Mimi najua mtoto wa kiume kitu cha kwanza kujifunza kuendesha gari.
Kuendesha naweza kuendesha chooni tu, kwani lazima uendeshe gari?
Wewe
Maisha yangu sinaweza kuendesha.
sina kitambulisho cha mpiga kura wewe. Kwa nini hujui kuendesha gari?
Hadi bima afya ninayo kitambulisho chake. Ila gari tu ndo ninaloshinda. Mimi naweza kuendesha chooni.
Jamani, mimi naitwa Eva Wacho aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu, nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilipolipa ili mume langu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa
Umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.